Na ripoti kutoka kituo cha wazee Fungafunga kilichopo manispaa ya Morogoro, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo hiki ikiwemo mashuka, chakula pamoja na vitu mbalimbali. Msaada huo ambao umewasilishwa na taasisi ya Sisi na Samia wamefika katika kituo hiki na kuzungumza na wazee hawa pamoja na mambo mengine. Wamewasihi wazee hawa kuwa serikali ipo pamoja nao. Kutokea hapa katika kituo hiki cha wazee Fungafunga, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Lakini kwa namna ya pekee ilibidi ni kuchomekezea, tunaita kuchomekezea, kwamba hata hapa Morogoro tuna kituo chetu kinaitwa Funga Funga. Kipo, tumeisifu serikali kwamba imejenga kitu kama hiki, ukumbi huu, lakini kuna changamoto nyingi nyingi nyingi. Kwa bahati nzuri, rais wetu ni msikivu, mama yetu akajiongeza, akaona ya kwamba aha, hiki kituo bila shaka kitahitaji zawadi. Kwa hiyo ujumbe wote huu umekuja kuleta hiyo zawadi ambayo imetoka kwa mama.
Ya urais, lakini ana huruma ndani yake, ana imani ndani yake, na ndio maana leo pia tuko hapa kwa ajili ya wazee. Tumekuja hapa kwa sababu kubwa, vilio vyenu vimesikika. Hatuwezi kumaliza yote, lakini muungwana ni vitendo. Hata hiki kidogo tulichowaletea ni sehemu ya kitendo, ni sehemu ya imani, ni sehemu ya upendo kwenu. Wazee wangu, msijione mmetengwa, la hasha, jioneni tuko pamoja. Lakini hii inatukumbusha kwa maana gani? Hata sisi leo tuliokuwa vijana tutapitia wakati huo huo mnaopitia. Kwa hiyo wazee wangu, mnahitaji faraja, mnahitaji upendo, na kila kile ambacho binadamu anapaswa kupatiwa nyinyi mnakihitaji. Nimeona baadhi ya vitu baada ya mzee wetu kuwasilisha, lakini tumekuja na kidogo, tunaomba mkipokee. Tumeleta mashuka, kila mmoja atapata mashuka mawili na foronya mbili. Lakini mlizungumzia swala la neti, kwa maana vyandarua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu vile vile tumewaletea, kila mmoja atapata kimoja. Lakini tumewaletea vyakula, tumewaletea mchele, tumewaletea mafuta ya kupikia, mafuta ya kupaka, tumewaletea maharagwe, tumewaletea sabuni za unga ya kufulia na vipande jamaa, lakini na unga wa sembe na vitu ambavyo, na kuna kitu ambacho uliambiwa katika yote bwana usisahau. Nikamwambia nini jamani? Wazee wana hamu na soda. Nikamwambia hivi ni vichache, lakini tumetenda kwa upendo, kwa upendo mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Lakini
Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyoifanya kwa siku ya leo. Kwanza tunapenda tumshukuru pia mama yetu na kazi yake yote na wasaidizi wake wote kwa kufanya tukio hili kwetu hapa kwa wazee wa Fungafunga. Tunasema Mungu akubariki sana sana. Sisi tunashukuru sana kwa uongozi wote kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya mtaa, jinsi wanavyotujali sisi wazee wa Fungafunga. Kwa hiyo tunashukuru pia na wahudumu wetu ambao wanaotuhudumia hapa, nao pia Tunawashukuru sana, Mungu awabariki kwa sababu wanatuhudumia kama vile baba zao tumewazaa.
Natoa shukrani kwa mama yetu Samia Suluhu, anatudhamini, anatuthamini sisi hapa tulipo, tuko funga funga sehemu zilizokuwa za gizani, wadugu wametutenga, lakini alhamdulillah mama yetu alotuzaa kibinadamu anatulea mpaka hivi sasa, Mungu anatusaidia.
Na kwa Funga Funga pia kwa sasa hivi niseme tunawahudumiwa 23 ambako wanaume ni 15 na wanawake ni 8, lakini tuna jengo ambayo ina uwezo wa kuaccommodate wahudumiwa 102. Lakini pia tuna watumishi 11 na tunashukuru serikali pamoja na wizara kuona kwamba watumishi wa kutosha, lakini pia kuboresha huduma katika makazi yetu. Kwa hiyo huduma hapa ni nzuri, na huduma ambazo zinatolewa ni zile huduma za msingi, tunafahamu malazi, chakula, mavazi, lakini tuna huduma za matibabu, tuna registered nurse, lakini pia mganga mkuu ametupa daktari, tuna medical attendant, tuna wapishi na huduma zote za msingi zinapatikana Funga Funga.